Kweli kwamba marehemu Mzee Karume ameweka misingi ya utawala bora katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Tunamkumbuka sana kwa hilo, na leo ni siku maalum tumekusanyika hapa kumwombea dua. Tunamkumbuka kwa mengi aliyofanyia nchi yetu. Kubwa ni ukombozi wa Zanzibar. Unajua tulikuwa tunatawaliwa hapa kwa karne karibuni karne tatu na nusu na Wareno na utawala wa Oman, na yeye ndiye alisimama kidete katika kuiongoza chama cha Afro Shirazi, na akapanga na wenziwe viongozi kufanya mapinduzi kuikomboa Zanzibar. Kwa hivyo ukombozi huu ulikuwa lazima, na mapinduzi yalikuwa lazima, na mapinduzi yalikuwa ni halali, kwa sababu serikali hii na nchi hii imerudi kwa wananchi wenyewe. Kairudisha serikali kwa wananchi, karudisha Zanzibar kwa wananchi wa Zanzibar wenye haki nayo. Kwa hiyo sisi ni siku kubwa ya kumkumbuka mzee wetu. Nataka niwashukuru wananchi wote, viongozi mbalimbali tuliohudhuria katika kumsomea dua, Qur'ani, khitma maalum kwa ajili ya Mwenyezi Mungu amweke mahali peponi. Amin. Mzee Karume ameweka mfumo mpya wa serikali, haikuwepo kabla. Wakati wa koloni hakukuwa kuna serikali ambayo ikaianzisha, na serikali hii imeanzishwa kwa dikrii muhimu sana namba 6 kati ya dikrii nyingi alizozitunga. Ni dikrii imeelezea kwa ufasaha madhumuni na malengo ya mapinduzi, kuweka watu wote kuwa wamoja bila ubaguzi wa dini, jinsia wala kabila, kuweka maridhiano baina ya watu na kuleta maendeleo miongoni mwa watu bila kumbagua mtu yoyote. Na serikali yenyewe ikawa na mfumo wa kidemokrasi, ikawa na mihimili mitatu ndani ya serikali: muhimili wa serikali, muhimili wa mahakama na baraza la kutunga sheria, wakati ule kwa baraza la mapinduzi. Kwa hivyo tunamkumbuka kwa hayo. Na serikali hii ya awamu ya 7 inayoongoza mimi, kama zilifanya awamu zote 6 zilizopita, tumefanya hivyo hivyo kwa nyakati tofauti, kwa uwezo tofauti. Uwezo wa serikali ya kwanza aliongoza Marehemu Mzee Karume na uwezo baadaye ulibadilika. Unajua Zanzibar tukitegemea zao moja la karafuu, zao la karafuu lilibadilika uchumi wake na maendeleo yake, lakini tukabuni nyenzo nyingine za kiuchumi ambazo nyenzo hizo pia zimetokana na dikrii aliyozitia saini yeye. Dikrii zote alizoziweka zinafanya kazi mpaka mwaka 1979 ilipotungwa katiba ya kwanza, na mwaka 84 ikabadilishwa ile ya 79 ikatungwa katiba mpya ya mwaka 1984. Katiba hii inayotumikia ndio yale yale yaliyoanzisha marehemu Mzee Karume na sheria nyingine ambazo hadi leo tunazitunga.
Labda mheshimiwa, swali lingine langu la pili, marehemu Mzee Karume aliunda serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kuwatumikia wananchi. Leo zaidi ya miaka 55 tu katika mapinduzi, pamekuwa na maneno kwamba labda hii serikali ya mapinduzi isiwepo, basi iwepo serikali tu ya Zanzibar, kwa vile mapinduzi yashatekeleza malengo. Hili unalishukulia vipi Mheshimiwa Rais?
Kwanza wanaosema hivyo si wapenda mapinduzi. Wanaosema hivyo ni wapinga mapinduzi, ni wapinga wa muungano, ni wapinga wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, si watu wa maendeleo. Serikali ya mapinduzi ipo na itaendelea kuwepo kwa sababu imetamkwa ndani ya katiba ya Zanzibar kutakuwa na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Sasa hivi ina mfumo wa kitaifa, wakati ule hakuwepo, lakini bado serikali ya mapinduzi ipo, itaendelea kuwepo kuwatumikia wananchi. Bado serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na muungano huu ukaanzisha yeye marehemu Mzee Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na yumo ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni serikali halali na itaendelea kuwepo. Sasa kama mtu anaibeza haitaki, tumfanye nini? Na huyo anaibeza kafaidika na mapinduzi haya. Hakuna mtu ambaye Zanzibar hajafaidika na mapinduzi aliyoyaleta marehemu Mzee Karume.